Na nafikiri kwa upande wangu nilikuwa sina haja ya kuongezea chochote kwa sababu mheshimiwa hapa amejibu kitaaluma, na kama ulivyosema kwamba wao ndio walitengeneza hili jina Tata na Chochote. Kwa nafikiri inatosha kwa yeye peke yake kujibu, lakini cha kuongezea kutaka utatuzi, maanake hata pikipiki uki overspeed unapata matatizo, unapata ajali, si ndio bwana? Kwa hiyo kila kitu kina pande mbili, nzuri na mbaya. Kwa hivyo binadamu wote wanazo hizo, ni kwa sababu tu sio maarufu kuwa na personal social media. Asante.
Haya, nipe swali moja pale kwa Shomari na mwisho tutamalizia hapo. Shomari yule pale nyuma pale.
Asante. Naitwa Shomari Tanzania. Kwanza ningependa kufahamu kwamba ukiacha pambano la Mwakinyo, kuna mapambano mengine ya utangulizi na ni mangapi mabondia kutoka wapi? Lakini swali la pili linaenda kwa Hassan Mwakinyo. Mwakinyo, wewe ni bondia wa kimataifa wa Tanzania, lakini bado nimekuwa na mashaka kama unaweza kuzungumzia. Kuna vitu vingi huwa unahitaji kutokea katika pambano lako, lakini itakuwa kama vile nje ya makubaliano, kama hapo umewasilisha kwamba umeomba pambano lako liwe la mkanda, lakini hili lipo nje ya mkataba. Kama sasa swali linakuja, je, hii mikataba huwa unaipata mapema na kuiangalia na kuweza kusuggest kile ambacho unachokitaka, au hii mikataba na kusaidia watu wengine wewe ambao unakuwa hujui chochote? Lakini vile vile kama endapo pambano hili lisipokuwa la mkanda, je, utapigana na Mshambuzi? Asante.
Tupige yote kama hivi kuhusiana na undercard. Yapo mapambano ya utangulizi ya mabondia kutoka Dar es Salaam, Tanga, lakini sehemu kubwa ya mapambano ya utangulizi yatatoka Zanzibar. Sawa? Ya tutakuwa na mapambano jumla 11. Sawa? Zanzibar, Dar es Salaam na Tanga.
Kwenye hayo ya utangulizi, upande wa wanawake utakuwa visiwani ama?
Utakuwa na buti moja kutoka Zanzibar na mpinzani anatoka Mbeya. Kwa kumbe nimeongeza na Mbeya. Kulikuwa na buti moja ya wanawake. Ilikuwa nini?
Kwanza pia nilikuwa naomba promota tuombe hadharani hapa, kuna boksa mmoja wa Zanzibar, sijui kama unamfahamu, yuko pia yuko kwenye listi zako, lakini ni boksa ambaye kama atacheza Wazanzibari hawatoamini kumwona mtu kama huyo. Huyo nishashuhudia mapambano yake matatu na watu ndio bingwa, yaani sio bahati mbaya, ni uwezo ambao wanao. Kwa hivyo nafikiri tuongee, tumpe nafasi pia uongozi wapate kumuona na wajivunie kama wana watu ambao wanaweza kufika mbali zaidi. Kwenye swali lako mheshimiwa, kama umenukuu vizuri maneno yangu wakati tunazungumza, ni kwamba ningependekeza, sio katika makubaliano, ningependekeza. Kwa hivyo tutakaa mimi na management pamoja na timu yangu, maanake tutakachokubaliana tutakiweka kwenu, na kwa heshima ya watu waliokuwepo hapa, siamini kama litakuwa hili jambo limeshindikana, kwa sababu nafikiri dhamira ni kubwa ambayo watu wanataka kuifanya kwa niaba ya wananchi kuliko hichi kitu ambacho tunakuongelea. Hiyo tuko sawa. Au kulikuwa kuna aina ya majibu ulitaka nikujibu tofauti na hapo?
Sasa haya mapendekezo kwamba ni kipindi kile unapokea mkataba kabla hujasaini, mtu akaambia bwana, katika huu mkataba naomba pambano hili liwe la
Wakwambia nimesaini mkataba ni nani? Anakwambia nimesaini mkataba ni nani?
Nafikiri tumeelewa. Ndio eh? Yanapoleta mapendekezo sawa, huwa yanafanyiwa kazi. Na yanapoitwa mapendekezo yana namna zake. Ndio jamani, kwa tuamini katika, ndio maana nikauliza swali, mtashindwa na nyinyi mkiwa sehemu ya hili ambalo tunaenda kulifanyia kazi. Sawa jamani?
Na wewe ni sponsor pia wewe, una uwezo wa kuingiza vyuma
Eh. Kwa hiyo ndio maana hili swali lilipokuja, nyinyi ni moja kati ya watu ambao tuliwarudishia pia, kwa sababu ni sehemu ya watu ambao tunawategemea sana katika kufanikisha hili jambo.
na kufanikisha. Ni sehemu ya watu wa kufanikisha.
Kama kuna sehemu ina changamoto, naamini kupitia nyinyi mna uwezo mkubwa wa kuliletea utatuzi. Kulikuwa na bora mnipigie makofi MC.
Hasani na wawakilishi wa PBZ Bank. Hassan Mwakinyo, umezungumza kwamba umerequest rank ya WBO. Inaonekana sio rahisi kupata WBO. Kwa nini sio rahisi? Rank yako haitoshi wewe kuchezea flag ya WBO mpaka kupata kubwa ya promoters na baadhi ya wadhamini. Je, mimi kwa sababu haya ni masuala ambayo tutakiwi sana kumtisha bondia, na nazungumza kama MC mkuu. Sawa, kila mikanda inapotangazwa au shirika la mkanda huwa lina taratibu, sheria na kanuni zake zinazotakiwa kutimiza. Renki za mabondia ni moja tu kati ya sifa ambazo zinatakiwa kuwepo, na uzuri mkanda huu mimi naufahamu. Hassan Mwakinyo ana fit kuwa kuweza kugombea huo mkanda. Hatujaenda kumwangalia mpinzani, tunaamini tutapata majibu kutoka kwao kuhusiana na mpinzani kama naye anafiti kwenye hiki. Kwa kama kutakuwa na hizo changamoto, ndio vitu ambavyo mnasema sio rahisi, kwa sababu wanakiweka criteria nyingi, lakini kuna waamuzi wanaotakiwa waje. Kwa hiyo zinatakiwa tiketi za ndege za watu na nini na nini ambao ni kosti, lakini pia kuna budget kwa ajili ya watu. Kwa masuala sio rahisi, kwa sababu kitu chochote kinachohusisha fedha ni kitu ambacho lazima kina ugumu wake. Kwa anaweza kuwa na renki, lakini vitu vingine vitakwama. Kwa upande wa renki Mwakinyo anafiti, hatujajua kwa mpinzani. Ina maana kama ikitokea kuna changamoto kwa mpinzani, niweza tubadilishe, si ndio? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kama hicho kija kujitokeza, tutakuja kueleza baadaye kuhusiana na hayo ambayo yatokanayo. Lakini uwepo wa mkanda huwa kuna vigezo vingi vya yule mwenye mkanda anaviweka. Kwa hiyo kwa Mwakinyo anafiti. Sawa jamani. Naomba nirudishe kwa PBZ.
Nashukuru sana kwa swali zuri, na ni kweli kabisa Benki ya Zanzibar ndio mdhamini mkuu wa mpira au ligi kuu ya Zanzibar ambayo inajulikana kwa jina la PBZ Premier League. Na ni kweli kwamba kwanza tujue kwamba Benki ya Zanzibar ni mara ya kwanza inadhamini boxing kwa Tanzania, yaani tangu kuanzishwa kwake 1966. Watu wananchi wafahamu kwamba Benki ya Zanzibar ndio benki kongwe ya kwanza Tanzania ya kizalendo. Imeanzishwa tarehe 30 Juni 1966, miaka miwili tu mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa ni matunda ya Zanzibar na ni benki ya serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa 100%. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kudhamini ndondi kwa upande wa Zanzibar, na hii inatokana na mapinduzi yenyewe ya maendeleo yaliyokuwepo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Benki ya Zanzibar haiwezi kuwa tena nyuma kwamba tusiweze kudhamini ndondi, kwa sababu pambano lenyewe kama unavyoliona ni kubwa mno. Itakuwa ni jambo la ajabu kwamba sisi upande wa Zanzibar tusiwakaribishe wa Tanzania kuja kuona pambano kubwa kama hili. Sisi tunajivunia kuwa na pambano kubwa likiendeshwa na benki kadi ya Hassan Mwakinyo, bondia kubwa Tanzania, na tutaendelea kudhamini michezo mbalimbali ikiwemo ndondi na maendeleo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Asante.
Mwakilishi wa Kamisheni Huru na Mbunifu wa Zanzibar. Kwanza hongereni kwa waandaaji kuelekea pambano hili, kwa naamini ni pambano ambalo linaweza kutengeneza sura nyingine kwa upande wa Zanzibar mara ya kuruhusiwa. Tumekuwa tukiona mabadiliko makubwa kutoka kwa timu DRC kwa maana ya
Tuna mipango mikubwa na tuseme ukweli, tumefikia hatua kubwa sana. Mchezo wa ngumi tofauti na michezo mingine yote. Huwezi ukaanzisha ngumi leo, kesho watu wakaingia kupigana, utakuja kuona wewe unapeleka watu hospitali. Lakini cha kwanza tumeanza kusajili gym zote zilizokuwepo Zanzibar. Tumeanza kusajili mabondia, nikikupa idadi ya gym zote, nikikupa idadi ya mabondia. Tumeanza kuandaa mafunzo kwa mabondia, kwa marefarii, makamisa na watu wengine. Lakini pia nataka kukuhakikishia kwamba sisi na kamisheni ambayo umeizungumza au kamisheni mama ambayo iko upande wa pili wa serikali ya Muungano, tunafanya kazi bega kwa bega, hatufanyi jambo lolote bila kushirikiana. Kukuhakikishia tu, hata Mwakinyo mwenyewe baada ya Kuwa tumeruhusu, basi tulishirikiana nao bega kwa bega kwa maandishi, kwa technical support na mpaka tukakubaliana sasa pambano lifanyike. Kwa hiyo kuhusu pambano jingine litafanyika lini, mapromota watakapokuja wanataka kufanya pambano, hata tukiamua wiki ijayo tutawapokea na watafanya pambano. Kwa hiyo tunaendelea kualika mapromota wengi tu na wengi washakuja. Kwa hiyo kuhusu lini watafanya, sisi kamisheni kazi yetu ni kusimamia na kuratibu na kuona mapambano yanafanyika katika hali ya salama, bondia hadhulumiwi, marefarii na makamisa wote wanakwenda sahihi. Kwa hiyo sisi kamisheni kazi yetu sio kuwapiganisha, kazi yetu kuhakikisha tunaratibu vitu vyote sahihi. Lakini vile vile sasa hivi tunapozungumza, ZPC wako pamoja nasi katika hili na kuhakikishia Zanzibar siku zote huwa hatujaribu tukakwama, tukianza tunakwenda mbele katika hili. Nakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja utakuja kukubaliana na maneno yangu, Boxing Zanzibar sio hii unaifikiria, tutakuwa tunaelekea juu zaidi. Asante.
Kwa viongozi. Bondia Hassan Mwakinyo ametoa ushauri mzuri sana kuhusiana na mikanda kuweka picha ya Mheshimiwa Rais. Hatujasikia kwa kutoka kwenu, labda mmelipokeaje hilo?
Kuhusu suala la mikanda kuwekwa picha ya Mheshimiwa Rais, tumelichukua kabla hata mimi sijalifikisha kwenye kamisheni, lishafika, linafanyiwa kazi na inshallah, sio kuweka picha ya Mheshimiwa Rais tu wa Zanzibar, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, nalo pia hilo